Accusation ni kwamba alicreate content na akataja Governor Abdulswamad na family yake, na mimi naona it was only fair yeye pengine basi awe subjected to a fair hearing. So amefanyiwa sodomy na akatupwa kwenye gunia kule Mwakirunge, na pia hii kwenu kama polisi itawasaidia kwa sababu enforced disappearances zozote accusing finger huwa inaendaga kwa polisi.
You are watching Van TV Media, your favorite channel. Wakazi wa Mombasa watishia kufanya maandamano makubwa hapo kesho tarehe 19 kupigania haki ya mwanabloga aliyelawitiwa na watu ambao inasemekana ni wandani wa gavana wa Mombasa Abdulswamad Sheriff Nassir. Mwanabloga huyo alilawitiwa na kutupwa kwenye jaa la taka la Mwakirunge. Kwa bahati nzuri akaokolewa na mwanabodaboda, jambo ambalo limewaacha wengi na ghadhabu. Kisa cha maovu hayo ni baada ya kumtusi gavana na familia yake, wengi wakisema kuwa hiyo adhabu sio sawa. Endelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya Van TV Media ili uwe wa kwanza kila wakati tunapost chochote.
Accusation ni kwamba alicreate content na akataja Governor Abdulswamad na family yake, na mimi naona it was only fair yeye pengine basi awe subjected to a fair hearing. So amefanyiwa sodomy na akatupwa kwenye gunia kule Mwakirunge, na pia hii kwenu kama polisi itawasaidia kwa sababu enforced disappearances zozote accusing finger huwa inaendaga kwa polisi. Lakini sasa sisi tuna evidence ya watu ambao waliona hawa watu wa county askaris baada ya kurelease tu ile video tu kuhusu governor. Na mimi najua vijana sana sana wakitoa hizi videos, pengine sangine ni tabu kidogo, njaa kidogo, ukimrushia kitu sangine anatuliza. Lakini pia angechukua ule mkondo kama ule waziri alichukua, akachukua yule Batuli akampeleka kotini, kwa sababu justice zapatikana tu kotini. Lakini hawa watu hawa, yes, hawa ambao it's confirmed ni county, from the county inspectorate, walichukua yule kijana under the
You are watching Van TV Media, your favorite channel.